Sio zako saa 10 ndo tunajichimbisha. Time ya off air ndo hii hapa.
Of course.
Na mastori yako mengi sana. Mastori yapo kibao sana washikaji zangu. Vitu ni vingi, muda ni mchache, mambo ni mengi. Na sio wenzako tunalo hilo jukumu la kukuhabarisha na kukujulisha mambo mengi sana yanayohusu tasnia au vipi. Kupitia off air leo utamsikia Forex, lakini pia utamsikia Nanga Litete aka Victaza aka Nanga OG. Yeye ni mchekeshaji bora wa kiume wa mwaka. Yani dakika 0 tu hata titles zinabadilika.
0 dakika. Sasa off air leo tumepiga story na director bora kabisa Folex, director ambaye of course jina lake sasa hivi limekuwa kwa kasi kweli kweli. Uvumilivu wake umesababisha kile ambacho kinatokea sasa hivi. Hivi mimi nilikuwa najuaga kwa mfano tukiimba ngoma ya mapenzi mimi na wewe, kwenye video lazima tucheze mimi na wewe.
Ndio.
Yaani mpenzi wangu lazima uwe wewe. Unaelewa?
Si ndio?
But imekuwa tofauti sana kwenye video ya nani ya D-Voice na Zuchu. Mndani kila mtu kawa na mwenzake. Yaani wa D-Voice wa D-Voice, wa Zuchu wa Zuchu. Nikawaza mbali nikasema kwa sababu tunajua shemeji ni nani na vitu kama hivyo hapo au namna gani vipi. Hasa mawazo ya kile ambacho kimefanyika kwenye hiyo video ya nani, of course anayo director Folex. Atuambie nini ambacho kimesababisha kuwepo kwa utofauti wa video hivyo. Yaani wa Zuchu akacheza na wa kwake, D-Voice pia akacheza na wa kwake.
Yani kwenye video ya nani ile, manake ilikuwa ilitakiwa Zuchu na D-Voice wacheze pamoja.
Ya nani
Lakini hawajacheza pamoja.
Ndio.
Kwa sababu Zuchu ametafutiwa mtu wa kucheza naye na D-Voice katafutiwa mtu wa kucheza naye.
Katafutiwa mtu wa kucheza naye.
Haya director, ilikuwaje? Au anaogopa chombo ya bosi?
Script ya nyimbo ilihitaji vile, kwa sababu lika la D-Voice linahitaji wasichana fulani hivi, watoto watoto. Nafikiri script yangu ilikuwa inahitaji binti mdogo mdogo zaidi kuliko Zuhura ana mtu wake na D-Voice ana mtu wake. Kwa hiyo script ndio ilihitaji vipi. Ingehitaji wote wacheze kwa wakati mmoja, nafikiri ingefanikiwa kucheza kwa wakati mmoja. Hapana, sababu pale ni kazini, hiyo ni kazi tu. Baada ya kazi kila mtu aendelee na mishe zake, hiyo ni kazi. Kwa hiyo ikihitaji video king nafikiri inahusisha, sababu video king kama dancing tu, yaani haina shida yoyote, mbona anacheza na watu wengine.
Kumbe inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Isije kaonekana labda aliheshimu kwa sababu ni shemeji yake akaamua kujiweka mbali, asitafute lawama. Unajua mwisho wa siku lolote linaweza likatokea, unajua kwa watu kuna muda mtu anaweza kakachi nini kwa balati. Na by the way, kwa moment ya namna hiyo wananikumbusha mwaka gani ujue? Kuna mwaka fulani hivi.
Ambao
Ilikuwa mwaka gani ile?
wasanii kwa wasanii wa kucheza pamoja.
Kitambo kinoma, wakati natoka ngoma ya Korede Bello ambayo amemshikisha Tiwa Savage.
Ah, okay.
Korede Bello alipoimba ile ngoma inaitwa Romantic.
From the first time that I said romantic.
Miaka 9 fulani iliyopita hivi, wakati Korede Bello pia naye yuko chini ya Mavin Records.
Ya kwa Don Jazzy, eh? All right.
2015 hiyo. Naongelea hiyo 2015. Nakumbuka Korede Bello ilitakiwa kwenye ile ngoma kwa sababu ngoma inaitwa Romantic, ilibidi acheze na Tiwa Savage.
Of course.
Asa Tiwa Savage akakataa kucheza naye kwa sababu akasema Korede Bello ni mtoto, mimi siwezi kucheza na mtoto. Kwa hiyo ikatakiwa Tiwa Savage atafutiwe mtu wa kucheza naye, Korede Bello naye atafutiwe mtu wa kucheza naye.
Atafutiwe walika lake.
Baadaye miaka 6 mbele, Tiwa Savage akaja kutoa ngoma ambayo amefanya na Wizkid. Then kwenye video Wizkid akawa anambambia, anamshikashika Tiwa Savage. Wakati Tiwa Savage kamzidi Wizkid miaka 11 fulani, miaka 6 by the way, kamzidi miaka 6 fulani hivi.
Imagine.
Sasa unajua kwa nikikumbuka moment kama hizi najiuliza tu yani da, kwa ilikuwaje yani mambo kama haya.
Inakuwaje?
Kwa naelewa the moment kuna time
Sema kipindi hicho pia Korede alikuwa mdogo, sio kiumri tu, hata kiumaarufu. Unajua zile alikuwa ni msanii mpya mpya pale Mavin, watu ndo wanampa sikio, kashatoka kutoa ile Godwin inaenda hivi. Kwa nafikiri Tiwa katika kulinda brand yake akaona, sikiliza sasa wewe cheza na walika lako.
Tiwa Savage alisema Korede Bello mtoto ana miaka 17. Kwa hiyo hawezi kucheza na Korede Bello, umeelewa? Lakini miaka kadhaa mbele Tiwa Savage huyo akajikuta kwenye video ya Wizkid.
Tena walihusisha mpaka penzi.
Na unajua Wizkid kazidiwa miaka 11 na Tiwa Savage.
Kweli? Sasa uliona alivyokuwa anambambia? Inaruhusiwa lakini.
Sio kumbambia tena, alikuwa mpenzi wake by the way. Wakati wanakuja Bongo kwenye tamasha la mkubwa wa kazi pale kipindi walikuwa kwa in love, wanapenzika kabisa, penzi moto moto.
Wewe ndio walikuwa in love.
Na kwa siku hizi tuseme tu umri sio tatizo. Tatizo uje nalo wewe.
Oya, hivi taarifa za Ally Kamwe kufungiwa umeziona?
Naziona ona mitandaoni huko.
Juu juu. Ila TFF Sijaona tamko lao kusema kweli.
Kamati ya ligi by the way hajazungumza.
Ila pages tofauti tofauti zimekuwa zikiposti hiyo like amefungiwa kwa miaka 2.
Nimeona wasanii pia wanamposti, nimeona Stamina kaposti, nimeona Mansuri Sinza Star kaposti, nimeona Nanga kaposti, nimeona watu shazi wanaposti kuhusiana na huu mchongo.
Posti pia. Oh yes, oh yes. Hasa taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka inayohusika na utoaji wa taarifa kama hizi za mtu fulani kwenye mpira kufungiwa, wao hawajatoa hizi taarifa.
Si ndio?
Umemzungumzia Nanga kaposti pia. Sasa we have Nanga here. Atuambie yeye taarifa hizi za Ali Kamwe kufungiwa yeye kazitoa wapi? Maybe tunaweza tukajua kuanzia hapo.
Nanga, hem tuambieni nyinyi mnavujisha taarifa za ofisi.
Lengo, yani ngoja nikwambie kitu hapa, inakuwa kama danganya toto, kwa sababu hapa kinachosubiriwa ni mechi ya Simba na Yanga ichezeke, sijui unanielewa? Mechi ya Simba na Yanga ichezeke, hapo ndo utakuja kuambiwa bwana, swala limeenda 1 2 3, kwa sababu haiwezekani wote hao wafalme njozi, yani wote tukurupuke tu tuseme Ali kafungiwa miaka miwili, Ali kafungiwa miaka miwili, sisi tulikuwa kwenye kikao. Ina maana walikuwa kwenye kikao, kamati ya maadili imepitisha jukumu lao, hukumu yao imepita, na watu wa taarifa wamepata hizo taarifa, na ndio maana unaona kama leo pamelipuka, imekuwa holiday sasa. Kila mtu anashangaa na maamuzi ambayo wanaotaka kwenda kuyatangaza, na ndio maana tukiangalia posti za watu wengi wanawashauri TFF, hebu angalieni hicho mnachoenda kukitangaza, hakitaathiri gemu ya mpira, haitaleta vurugu mechi.
Ehe. Hey.
Nanga bana Nanga.
Au yeye kwa hiyo issue Nanga yeye ameingilia akiwa ni shabiki wa Yanga au yeye kama nani, yani Nanga hadi anaingilia huu mchongo yeye?
Of course. Ni shabiki wa Yanga actually. Sasa why kaingilia as shabiki wa Yanga we have him.
Yani ukifuatilia mpaka kwa waandishi wa habari wakubwa tayari wengi wameposti, sijui unanielewa? Wengi wameposti na wote wameagree kwamba ni yale amefungiwa ya miaka miwili, lakini ukiangalia kilichofanya afungiwe, sijui unanielewa, akilingani na ile adhabu ambayo iliyotolewa pale. Ndio maana tukawa tunahitaji TFF ije mbele izungumze, ni ile ile barua, ni ile ile chapisho aliyochapisha Ally Kamwe kuhusiana na marefali makosa yao, au ni kitu gani kingine ambacho kimepelekea Ally Kamwe kufungiwa. Hicho ndio kitu ambacho kila mtu anatamani kwanza kusikia, kwa sababu mtu aliyekosea siku zote anatakiwa apewe adhabu. Lengo, yani ngoja nikwambie kitu hapa, inakuwa kama danganya toto, kwa sababu hapa kinachosubiriwa ni mechi ya Simba na Yanga ichezeke, sijui unanielewa? Mechi ya Simba na Yanga ichezeke, hapo ndo utakuja kuambiwa bwana, swala limeenda 1 2 3, kwa sababu haiwezekani wote hao wafalme njozi, yani wote tukurupuke tu tuseme Ali kafungiwa miaka miwili, Ali kafungiwa miaka miwili, sisi tulikuwa kwenye kikao. Ina maana walikuwa kwenye kikao, kamati ya maadili imepitisha jukumu lao, hukumu yao imepita, na watu wa taarifa wamepata hizo taarifa, na ndio maana unaona kama leo pamelipuka, imekuwa holiday sasa. Kila mtu anashangaa na maamuzi ambayo wanaotaka kwenda kuyatangaza, na ndio maana tukiangalia posti za watu wengi wanawashauri TFF, hebu angalieni hicho mnachoenda kukitangaza, hakitaathiri gemu ya mpira, haitaleta vurugu mechi.
Kitu kibaya sasa ambacho naamini washikaji zangu wengi ambao wapo kwenye tasnia ya burudani, ambao wapo kwenye sanaa, nadhani kuna vingi ambavyo havijui kuhusiana na hizi tasnia.
Oh yes.
Nimeona baadhi yao wakiposti wanahusisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iingilie kati. Nanga pia kwenye posti yake nimeona amemhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, akisema kwamba watu wako uliowateua ndo kazi wanashindwa kukuwakilisha vizuri. The only thing ambao naweza nikaelewa sasa hivi ni kwamba 90% ya vijana pia ambao wanaushabikia mpira hawaujui mpira una sheria gani. Katika kitu ambacho watu hawajui ni kwamba serikali haihusiki kabisa na kwenye mambo ya kusimamia mipira. Yaani simaanishi kwenye wizara au nini, kwenye zile sheria umeona pale TFF pale. Pale TFF pale pana kanuni zao.
Oh yeah.
Umeona mambo ya kufungia mtu sijui ni nini, pale serikali waga haihusiki. Na ndio maana asilimia nyingi hata kwenye sakata mfano la Fei, rais hakusema kwamba labda yeye anatoa tamko labda Fei sijui na Yanga eti malizaneni. Alisema bwana kaeni chini, ongeeni, muyamalize. Kwa maana yake TFF kule mambo yao wanayoyafanyaga wenyewe yale hayahusiani na mtu yote. Yaani wale wanafanya vikao wenyewe. Sasa watu wanaanza kuhusisha mambo ya serikali, bwana yeye serikali iingilie kati, Ally Kamwe asifungiwe. Jamani, serikali ina mambo mengi ya kufanya. Serikali haihusiki na kwenye kufungia watu kwenye mipira.
Na of course, na ndio maana ikaleta kuna mawaziri wa habari sana na michezo, wao ndo wahusiki na iko kitu, ushanielewa? Kuna mawaziri wa utamaduni hivi, yani tayari majukumu yao yashawekwa mikononi mwa watu, kwa msipende kuiingiza serikali. Lakini kwani kafanya nini wewe kwa vikao vyako au safari hujakaa?
Kwenye vikao vyangu, si wanasema aliposti, alipoposti aliwalalamikia marefa.
Kwamba
Aliposti kwa posti zake zile.
Kuna namna fulani zilikuwa kama zinaona kama jamaa anatengeneza uchochezi. Na kuwaita wenzake makolo, kwa anasema kwenye caption ya mwana aliandika maneno makolo, sijui ni nini, kulalamika makolo makolo makolo.
Okay.
Sasa wana wakawa nasikia wameuliza bwana, kwa makolo na makolo sasa kafungiwa vipi kati kasema makolo makolo kina nani?
Okay.
Nasikia sikia baadaye baadaye of course kwenye dondoo za michezo wakanda atakuja kutusimulia vizuri.
Watakuja na hizo taarifa, what happened kusema kweli.
Sisi tunadonoa donoa tu.
Kwa sababu
Isije kawa kesi bwana, cha kufia nini?
sawa waandishi wameposti, lakini shirikisho lenyewe ama watu wenyewe ambao wanahusika kutoa hizo taarifa hawajatoa taarifa yoyote mpaka sasa hivi. Tuna guess, hata waandishi pia wana guess like kilichotokea ni hicho. All in all, tuwatakie tu maandalizi mema.
Watu wanaingilia tu kwa sababu mimi nilifuatilia nikaambiwa sheria ile kumbe inasema kwamba adhabu waga ni kifungo cha miezi 3 hadi miaka 2. Kwa hiyo haieleweki yani hapo unaweza ukapewa kifungo gani. Kwa hiyo waga ni miezi 3 hadi miaka 2. Lakini watu posting zao, rais yo, serikali ingilie ni kati, sijui serikali nini nini.
Wanasema miaka miwili.
Jamani, haya mambo serikali haihusikagi.
Wanampenda afisa habari wao jamani, wanataka aendelee na kazi.
Ndio maana wale wamlilia rais wao wa michezo yule wa TFF, ndio yule ndo rais wao. Rais huyu amwache afanye mambo yake mengine.
Ana kazi nyingi kusema ukweli.
Sasa aanze kushughulikia kweli sasa hivi eti Ally Kamwe kafungiwa kweli, rais aanze kuingilia kati jamani. Sema matumizi mabaya ya muda hayo. Watu eti kuna shughuli nyingi za kudili nazo.
Wasiingilie kati Ally Kamwe kafungia. Kuweni wapole.
Kuna maarena ambao watu wa burudani tunataka maarena manini. Kweli tuweza kushindwa kushughulikia mambo ya maarena, tuweze kudili eti sijui fulani kafungiwa. Malizaneni mambo.